Hii tutorial nitaenda kuelezea namna ya kuinstall MetaTrader 4 kwenye MacBook ama iMac. Kama tunavyofahamu, MetaTrader 4 ni application ambayo imetengenezwa kwa ajili ya Windows computer. Kwa hiyo unapohitaji kuinstall kwenye Apple lazima kunakuwa na procedure ambazo zinahusisha kuinstall Windows application kwenye MacBook. Sasa kuna application ambayo kuna vitu vitatu ambavyo lazima uvinstall ili kuhakikisha kwamba hiyo MetaTrader 4 ina run kwenye kompyuta yako. Ambacho cha kwanza kabisa lazima uinstall application ambayo itakuruhusu kuinstall Windows applications ambayo, I mean run your Windows applications ambayo tutatumia Play on Mac. Kuna application nyingi sana ambazo unaweza ukaitumia ku run Windows application kwenye MacBook, lakini tutatumia Play on Mac kwa sababu ni nzuri kutumia au simple kutumia. Lakini kitu cha pili, ili application iweze kuload, kwa sababu hii Play on Mac itaturuhusu tu kuinstall Windows application kwenye MacBook, lakini swala la kurun ile application kuna software nyingine lazima tena kuinstall ambayo inaitwa Wine Loader. Kwa hiyo Wine ndio itakuwa inatusaidia kuload ile application. Kitu cha tatu tunahitaji kuinstall MetaTrader 4 sasa yenyewe. Kwa hiyo na MetaTrader 4 tutainstall ambayo ndio application tunayohitaji kurun. Kwa hiyo ili MetaTrader 4 run lazima kuwepo na Wine Loader ambayo itakuwa ina load sasa hiyo MetaTrader 4. Lakini ili Wine Loader pia iweze kufanya kazi lazima tuwe na Play on Mac. Kwa hiyo tutaenda kuinstall hivyo vitu vitatu kimoja baada ya kingine, and then tutaweza kurun. This is my MacBook. Tutaweza kurun kwenye computer. As you can see, I have MetaTrader 4 hapa and it is running. Okay, MetaTrader 4 na iko vizuri inafanya kazi. Kwa hivyo kitu ambacho kitakuwa tofauti MetaTrader 4 ya kwenye MacBook pamoja na kwenye Windows ni kwamba quality kidogo itapungua kwenye MacBook. Kwa hiyo unaweza kuona quality ya MetaTrader 4 itakuwa imepungua ukilinganisha na MetaTrader 4 ikiwa quality ya MetaTrader 4 ikiwa kwenye Windows. Ni kwa sababu tumeinstall hii application hapa, lakini ni kama haijatengeneza kwa ajili ya Apple computer, ni kwamba ni Windows application. Na ili run, nikiangalia huku unaona kuna kitu kimeandikwa Wine. Kwa hiyo ndio hii kitu ambayo ina load hii application. Sasa tunaanza kimoja kimoja kuinstall mpaka tafikia hapa. Kwa kitu cha kwanza kabisa lazima ni install hii application inaitwa Play on Mac. Kwa hiyo nikaenda kwenye browser yangu nitaandika hiyo application ambayo inatumika kuinstall Windows application kwenye MacBook inaitwa Play on Mac. As you can see, naweza nika click kwenye hii website yao, naweza nikaenda moja kwa moja nikai-download hapa. Pia nitaweka link hapa chini kwa mtu ambaye ili iwe rahisi mtu kuipata. Kwa hiyo I'll put link below ya kwenda kudownload hii application ambayo ni ya kwanza. Kwa hiyo nikiclick hapa download itaanza na ina MB 160. Sasa mimi nimekwisha install hii Play on Mac kwa sababu una install kama application tu nyingine, uki double click kama unavyo install application nyingine za kwenye MacBook. Kwa hiyo nita double click alafu ngoja niitafute sababu tayari nilikuwa nimesha install. Oh, where. Ngoja niangalie. As you can see, softwares, okay, Apple softwares. As you can see, Play on Mac ni hii hapa. Kwa hiyo itakuja kama moja ya application ambazo unaweza ukainstall kama kawaida unavyoinstall application nyingine za Apple, I mean kwenye MacBook yako. Ukikuta file extension application yoyote ile ambayo file extension yake inaishiwa na DMG, yani mwisho inakuwa .dmg ambayo ndio file extension, ujue kwamba ni application ya Apple, inamaanisha inatumika kwenye Apple computer. Kwa watu wanapo download hiyo Play on Mac, hakikisha kwamba ni Play on Mac, lakini lazima itakuwa ni ile kwamba file inaishiwa na DMG ambayo ni hii hapa. Sasa ukisha install, una install kama kawaida, inamaanisha uta double click. I know you guys, kama unatumia inamaanisha unafahamu namna gani ya kuinstall application ya kwenye MacBook yako, kwa sababu usha install application nyingine nyingi tu. It will be something like this. Kwa hiyo uta drag utaweka hapo, lakini nikija ku open, kwa sababu mimi tayari nimekwisha install, ukija ku open hii application yako ambayo ni Play on Mac, itakuwa na kitu cha namna hii. Let's close this. Kwa sababu nimesha install, ngoja niende direct niseme naenda kuiload ambayo ina Play on Mac. Let's also close this. Kwa hiyo nikiifungua itafunguka kitu cha namna hii. Hii ndio Play on Mac. Sasa mimi application zote ambazo utakuwa unaziinstall za Windows zitakuwa zinakuja kwenye hii ambayo ni Play on Mac. Inamaanisha mimi nikienda kwamba labda naitafuta kama ni application yangu, application zote zile nitazikuta zipo kwenye Play on Mac. Mfano nikienda kwenye go to applications, nikienda kwenye application folder nikasema kwamba bana nataka this Play on Mac, inamaanisha sitaona list ya zile software zote za Windows ambazo nimezinstall, sitaziona kwenye list ya application hapa. Hapa naona tu list ya application za Apple. Kwa hiyo kupata list ya application za Mac, za Windows zitakuwa zimekuwa collected humu kwenye hii Play on Mac. Ndo kazi yake inachofanya, na collect zile application zote ambazo naziinstall ambazo ni za Windows. Kwa mimi nikiifungua hii ndo napata kitu cha namna hii. Kwa hapa kama ningekuwa nimeinstall application nyingine ya Windows ingekuwa ziko listed hapa. Kwa sasa hivi application pekee niliyo install ya Windows kwenye hii MacBook yangu ni hii Templer MetaTrader 4 ambayo naweza nikainstall MetaTrader 4 yoyote ile. Sasa kitu cha kwanza hapo tumesha install Play on Mac. Kitu cha pili, kabla ya kuinstall application exactly yenyewe ambayo nahitaji, lazima ni install kitu kinaitwa Wine, kwa sababu ninapo load hii MetaTrader 4, mfano kama hapa nikai double click kusema kwamba bana nataka ku open hii MetaTrader 4, kitu kama hiki itaniambia hapa kitu, ukiangalia kushoto imeandikwa Wine. Hii ndio inayo load, ni software ambayo inayo load hiyo application yako ya MetaTrader 4. Sasa lazima ni install. Kwenye kuinstall hiyo application ya Wine unaweza kaenda moja kwa moja tena kwenye browser ukasearch Wine Loader, lakini zipo nyingi sana hizo Wine, kwa sababu watu wengi wanaweka link za kudownload na nini, lakini tu download vitu viwili kwa wakati mmoja, ni download MT4 pamoja na hiyo Wine. Kwa hiyo nitaenda kama kawaida kwenye website ya broker, mfano not Templer, nitaenda kwenye Traders Way. Kwa hiyo nikienda Traders Way, ndio broker ninayemtumia, nasema naenda kwenye trading platforms ambao naweza hata nikiklik hapa inanipeleka moja kwa moja kwenye website yake. Kwa hiyo nikienda kwenye trading platforms nakuta trading platforms nyingi ambao of course hata mabroker wengi utakuta anakwambia ana MetaTrader 4 for Windows, lakini I mean for Mac, lakini ni reality ile MetaTrader 4 sio for Mac, ni kwamba ni MetaTrader 4 lakini atakupa instruction ni ya Windows, ila atakupa instructions za kuinstall kwenye Mac. Mfano kama hapa nikiklik hii MetaTrader 4 ya huyu ataniambia kama nahitaji kuinstall for example hapa MetaTrader for Mac or OS. No. Sasa nikisema naenda kwenye hii MetaTrader 4 for Mac, inamaanisha sio kwamba ni MetaTrader 4 kweli for Mac, lakini atanipa instruction za kuinstall hii MetaTrader 4 kwenye MacBook yangu. Kwa hiyo ni MetaTrader 4 ile ile ya Windows, lakini nitainstall kwenye MacBook, na kitu cha kwanza kabisa atakwambia download Wine, alafu ndo utaweza kuinstall. Sometimes unaweza ukainstall bila kutumia hiyo Play on Mac, ukatumia Wine yenyewe, lakini kwa wengine inakuwa ni challenge. Kwa hiyo tuinstall kwa kutumia hiyo Play on Mac. Sasa nakuja kudownload hii Wine, kwa hiyo utakuja hapo utaklik Wine, pia nitatoa link below. Kwa hiyo nikiclick Wine itanipeleka kwenye website moja kwa moja ya hii website yao ambayo ni hii Wine Loader. Kwa hiyo nakuja hapa chini, Kwenye kudownload, naenda kwenye downloads. Actually wame release na nili mpya. Let's go back, wame release updates ambao ni 4.18. No, right here. Downloads, install latest Wine. Oh, this is a new version. Nitatoa link chini ili mtu akahangaike sana. Kwa hiyo ninaenda kudownload Wine specific kwa ajili ya device gani? Kuna Ubuntu na nini, lakini mimi natumia Mac, kwa hiyo nitaenda hapa for Mac. Alafu baadaye inakuja kwamba ni kwenye nanili sasa ya kuinstall na click right here. Nikiclick hapa itaenda moja kwa moja kwamba nanili inayohitaji kuinstall, which is size install for unstable developer code, na install this is stable one, itaanza moja kwa moja ku install. Sasa mimi si I mean ku download, sihitaji kui download hii kwa sababu tayari ninayo, lakini ni kitu kama hiki, nitatoa link ambayo ita direct moja kwa moja hapa kwenye this page, and then utakachokifanya ni ku download, ku install tu hii hapa Wine Stable ambayo ndio latest version na ina MB 124. Achana na hizi nyingine, install tu hii hapa Wine Stable inatosha. Baada ya hapo uta kwa sababu ni na yenyewe utainstall kama vile tu unavyo install na ya kawaida unavyo install application nyingine ya Mac, lakini una uwezo kabisa wakati una install ile MetaTrader 4, kama Wine bado hujainstall itakupa pale option kwamba bana Wine ina miss, hapo atakwambia download. Kwa hiyo unaweza ukaiclick pale uka download, ila hii inakuonyesha kwamba step to step nini kinachohitajika. Lakini baada ya hapo ndio utakuja sasa kudownload hii MetaTrader 4. Kwa hiyo ukiclick download MetaTrader 4 ita download na itakuwa ni faili ya MetaTrader 4 kama kawaida. Inamaanisha setup ya MetaTrader 4. Ukiclick kwamba ina download. Sasa nikiwa tayari nina hivyo vitu vyangu vitatu, nina Wine, nina kwanza na Play on Mac nimekwisha install, na nina MetaTrader 4 na pia nina hiyo Wine. Sasa nahitaji kuinstall kama nilivyo install hii Templer FX MT4. Sasa nahitaji kuinstall MetaTrader 4 ya let's say MetaTrader 4 ya Traders Way hiyo ambayo tumedownload, ambao unaweza pia ukisha download unaweza ukaitumia kwa broker yoyote ile. Kwa mfano kama mimi hapa natumia na load to server. Kama hujui namna ya kuload server, angalia video iliyopita jinsi ya kuinstall MetaTrader 4 kwenye Windows, nimeelezea namna ya kunanili hizo servers, kuinstall hizo servers kwenye MetaTrader 4. Kwa nitakachokifanya hapa, nitaenda moja kwa moja kwenye application ambayo nilikuwa nimedownload. I will still go to downloads, alafu naikuta hii hapa Traders Way setup, lakini pia nina uwezo wa kwenda, sababu nina files hapa ambao softwares, nikasema naenda kwenye Windows softwares. Hizi zote ni applications za Windows, na applications za Windows ukiweka huku kwenye, kama tayari umesha install Play on Mac, zitakuwa zinasomeka kwa, yani zinakuwa opened kwa ile Play on Mac. Inamaanisha mimi nikitaka kuinstall application yoyote hapa Windows itaingia na itakuwa listed hapa kama moja ya application za Play on Mac. Sasa nahitaji kuinstall MT4 ambao unakuta hapa nina MT Templar MT4, nahitaji kuinstall labda this MT4 ambao ni MetaTrader 4 kama ya kawaida ambao umedownload kutoka kwenye website yako ya broker. Na double click, ki double click, itakuja kitu kama hiki, itakuwa na load, and then let's close this. Inaniambia next, nabonyeza next. Hapa kwenye jina naweza kaandika jina lolote ile ambalo nahitaji kuipa application yangu. Nitasema kwa sababu na install Traders Way MT4, basi naandika Traders Way MT4, alafu nabonyeza next. Baada ya next inaniambia kwa sababu hii Traders Way nilikuwa pia nimekwisha install, na ndio maana hapa sasa hivi inaniambia ni overwrite ile iliyokuwepo, kwa sababu tayari kuna mafaili ambayo ilikuwa imenanili. Okay, nabonyeza next.
Traders Way is installed. Inaniletea kitu cha namna hii ambayo ni sasa nafuata process zile za kawaida ambao na install kama kwenye Windows. Na maisha nita agree terms, nasema next. Close this. Nasema finish. Okay, Play on Mac has encountered the program does not work correctly. Hii inafanya hivyo sometimes. Baada ya kunanili naona tayari MetaTrader 4 imekuwa installed. Kwa hapa naweza nikaendelea sana procedure nyingine ambazo ni za kuinstall, I mean ku login kwenye account yangu. Nikasema naenda kwenye file, naenda kwenye login to trade account, naingiza login number, naingiza password, kwa naendelea kama kawaida. Sasa namna ya kusema na login kwenye account yako, basi kama haufahamu, angalia video ya nyuma ambayo nimeelezea namna ya kuinstall kwenye Windows. Pia nimeelezea namna ya ku login kwenye account. Process ni zile zile, tofauti ni namna ya kuinstall tu kwenye MacBook na namna ya kuinstall kwenye Windows computer. Tofauti iko hapo. Let me close this and cancel this kwa sababu tayari kisha nanili kisha kwa imerun hivi vyote havina shida. Nikija hapa nakuta bado ipo list ile ile ya nanili moja hii nakuta tu ya Templar. Sasa nikitaka ku run, let me close this. Nikisema nataka ku run application yangu ya MetaTrader 4 na install, lazima kwanza nije kwenye Play on Mac. Kwa mfano kama hapa nikienda nasema ngoja ni jump kwenye Play on Mac, this nasema na open, nataka nikija nakuta ipo ile ya kwanza. Nitakachokifanya naenda kwenye setting, kwa sababu ili kuwa listed hapa na ni create shortcut. Hapo nakuta ni kwenye shortcut. Kwa hiyo ninachokifanya nakuja kwenye configure and then nachagua this ndio flow install Traders Way MT4, alafu nasema make a new shortcut for this virtual drive. Kwa hiyo nabonyeza hapa make new shortcut, itatokea kitu kama hiki, alafu inaniambia nataka kuweka shortcut ya nini. Of course hii tunayoiona huwa ni terminal, ile hiyo MT4 tunayoiona huwa ni kwenye ama faili yake huwa ni terminal. Kwa hiyo nataka niweke shortcut ya terminal ambayo ndo application yenyewe. Kwa hiyo nasema terminal, nasema next, alafu naipa jina sasa, kwa sababu sitaki iandikwe hivyo terminal, naandika labda Traders Way MT4, Traders Way MT4, like so, alafu nabonyeza next. Nikibonyeza next ita create hiyo shortcut ambayo ndo nitakuwa na navigate easy kwenda kwenye application yangu ya MT4. Kwa mfano kama hapo tayari inamaanisha ikisha load hivyo tayari, unless nataka ku create another shortcut, nabonyeza cancel. Nikibonyeza cancel na this one nabonyeza close, baadaye naikuta hapa Traders Way. Kwa hiyo application zote utakazokuwa ina install lazima uje kwenye configure, alafu iselect ile application, alafu sema unataka create shortcut, ndio itakuja hapa. Sasa hii shortcut nikihitaji iwe kwenye, ninapo create hapa shortcut, pia itakuja kwenye nani yangu, itakuwa na kitu cha namna hii kama hapo unavyoiona hii icon. Sometimes kuna application nyingine ambazo zina load, sio lazima install Wine. Kuna application nyingine ambayo unaweza ukainstall ya kuload ikawa inakuletea icon ambayo kabisa ni ya ile MetaTrader 4 kama inavyokuwa inaonekana. Kwa hiyo hivi ndivyo una download na kuinstall MetaTrader 4 kwenye MacBook. Kwa hiyo kwa mfano kama hapa nataka ku open, nasema na double click au nabonyeza hapa alafu nasema run, Application yangu ita open. Kwa hiyo japo ni nanili sana kwenye kutumia huku, lakini inafanya kazi. Sio kwamba inakuwa inaonekana vizuri sana, lakini ina kazi ni ile ile. Na trading nita place the same way. Kwa hiyo hapa ni Traders Way tayari nimekwisha install, naweza nikasema naendelea kulogin, ama kama ninahitaji kwenda kwenye server ya broker mwingine, basi nitaenda hapa add server, alafu nitasema namtaka labda broker Templer. Hizi zote nimeshazielezea kwenye Windows kule, naonyesha ni kitu kama uje. Kwa hiyo kwenye kuweka server inamaanisha kwamba una search huyo broker wako hapa, server yake ikisha kuwa added, basi unaenda kwenye una click your server and then unaendelea. Kama unataka kulogin kwenye account yako, atakuwa ameshakupa login number, ameshakupa password, basi unaweza uka login na kuendelea kuitumia. Kwa hiyo hiyo ni the way ambavyo unaweza ukasema unatumia MetaTrader 4. Kumbuka ni application ambayo inatumika kwenye ni Windows application, lakini tumekuja kuitumia kwenye MacBook. Kwa hiyo hiyo ndo process ambayo unatakiwa kufanya. Kuna changamoto ambayo unaweza kukutana nayo ukawa kwenye installation ukawa labda umesahau kuinstall maybe Wine ama imekugomea kwenye kuinstall, lakini kama kuna tatizo basi uta reach me out, alafu tuta fix. So this is how you do. Na naomba niishie kwa hapo. Kama kuna any challenge, let me know. Cheers.